Na kinachekesha. Sasa mimi hiyo akili sina.
Kwa nini unasema una? Muda si unao lakini.
Muda ninao unajua, lakini sasa lazima tuamue kwamba unataka kufanya nini na nini usifanye. Stand up comedy naweza nikafanya au nisifanye, yani sina msimamo, niwe mkweli. Niko hapa na hapa, naweza nikafanya au nisifanye, lakini kitu ambacho kilichopo kichwani mwangu nimefocus sana na issue ya matangazo. Yani matangazo nawaza sana kuona nahitaji kwenye digital nishikilie, yani nishikilie bomba vizuri, lakini pia kingine na utamani UMC kwa sababu ni kitu ambacho mimi najua nakiweza. Yani hicho sio kitu ambacho mimi hata mtu akija kiniambia ah, wewe hujui bana, mimi nakwambia utakijua mwenyewe.
Ushawahi kujaribu sasa kuomba deal kubwa kwenye maharusi, kwenye manini ya watu maarufu?
Kwa hapa Bongo bado sijawahi kuomba, lakini kuna baadhi ya watu ambao nishawahi kuwa DM nikiwa naomba kwamba yani wale ma MC wakubwa nikiwa naomba niwe nahudhuria sherehe zao tu nione vile wanavyofanya, kwa sababu mimi nishawahi kufanya ila sijafanya kwa ukubwa wa hivi.
Kubwa huo.
Nimefanya kipindi ambacho hata watu hawanijui kwa hapa, yani hivi mtandaoni watu hawanijui kabisa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nimefanya, kipindi ambacho nipo advance, nipo first year, hata bado hata followers 2000 sina. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimefanya kwa mimi najua kwamba mimi naweza. Tayari kuna watu ambao washaniaminisha na hata nikirudi nyumbani kwetu mimi na soko langu kabisa zuri tu. Japo wananipa hela ndogo, wananipa 10,000.
Wewe ndio hutaki hela ndogo sasa.
10,000.
Hutaki bando.
Unamiliki mdada ambaye anaweka wigi.
Kwenye upande wa mahusiano, kabla sasa namba hazijawa nyingi, najua watu walikukataa sana. Kipindi hicho mweusi, sasa hizi naona unang'aa kabisa. Nataka nijue hizi DM zinazokuja huwa zinakupoteza, zinafanyaje? Mahusiano yako yakoje?
Unajua kila mtu ana mstari wake tu ambao anajua yeye anataka kwenda wapi. Kwa hiyo kusana DM zinakuja lakini ni chache. Mimi sio mtu ambaye na DMiwa sana na naomba wasini DM.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani nipo chini ya miguu yao, miguu yao?
Kwa nini unawakataza?
Hapana, sipo chini ya miguu yao bana. Na wakanya msini DM. Kwa yani tuheshimiane. Mimi nawachukulia kama dada zangu wote. Yaani kama mimi mwenyewe sijaja kukutongoza, jiheshimu. Usije ukani DM, niache tu na maisha yangu. Mimi na mpenzi tayari ambaye mimi naona kwamba ananifaa. Kwa yani sitaki.
Hutaki kuongeza
Alafu mimi ni Mkristo pia, kwa hiyo mke mmoja.
mke mmoja mpaka kufa.
Sisi huyo huyo. Na nimeridhika na huyo basi nadhani hivyo hivyo Mungu
Kwa hiyo unaweza ukapata DM ya hata mtu maarufu mzuri kweli na ukaikataa yani.
naye kata.
Usimjibu kwa sababu una mahusiano yako ya vizuri.
Yani sasa yani najua hawezi kuniDM moja kwa moja akasema nakutaka. Eti oa oa.
Sasa lazima azunguke.
Asema oa mimi nakuzimikia mwana.
Hiyo inakuwa ngumu.
Sawa, hawezi kusema hivyo.
Ila sasa wanawake sio na njia zao.
Sasa si
Sio na njia zao.
Na sasa kwenye hizo njia mimi ndo siingii sasa hivi kwa sababu tayari mimi na mtu ambaye naona kwamba ni sawa tu. Mimi nishavaa mabomu.
Haijai kutokea mtu anakuja kwa njia ya kazi, labda tufanye kazi tufanyeje, kumbe ana nyingine.
Wapo wanaokuja wengi. Wapo. Ukimwambia njoo tushoot anakwambia ah, leo niko busy. Lakini unashangaa tu anakuwa anakuambia eti nije nikutembelee. Sasa jamani, unataka kunitembelea unataka tu uje tufanye kazi?
Sasa labda kama anajua ni mgonjwa na nini, vitu kama hivyo, ulisema ni mgonjwa, mtu anataka kukutembelea.
Mgonjwa kwa maana gani?
Sasa unaumwa, ya mimi mgonjwa, nije nikutembelee.
Mimi? Sawa, mimi nikiwa naumwa kama hivyo sasa. Alafu mimi Mungu alichonibariki pia ni uzima. Mimi namshukuru Mungu sana.
Au muhimu ovyo.
Mimi si umuhimu ovyo. Kwa hiyo wasijali, mimi nadhani ndugu zangu wanaweza katake care kwenye hilo swala. Nina ndugu wengi. Siwakatazi kwamba sio kwamba wasije au kwamba wasije au kwamba nini. Lakini kama mna nia kwamba ndo nitake care ili kusudi unipate, awe tulia tu huko huko mwana.
Asije.
Hata wewe usije. Utaacha ndara.
Kabla sasa hujawa star, kuna chakula ulikuwa unakipenda, labda unasema nikipata hela hichi lazima nile. Lakini sasa hivi unakiona kawaida sana tangu uanze kushika hela, ni chakula gani?
Mimi bana nisiwe muongo, yani kutoka moyoni kabisa mimi kama mimi. Mimi yani kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani kwamba sio nitakula, lakini nimejikuta nakuwa na hivyo unapata visenti vidogo vidogo. Mimi sina hela, lakini angalau unapata hela ndogo ndogo hizi. Kwenye hizo hela ambazo tuko nazo, unaweza tuseme unaweza uka-afford tu hata kitu chochote kwa kujibana, useme yani kwa wiki hii kwamba jamani niache kula hiki, unaweza ukapata. Lakini mimi sijawahi kuaga na hicho kitu tu kwamba kuna kitu ninachokitaka, yani kwamba mimi nitakuwa nakula sana vitu fulani, hapana. Ila tu mimi nilivyo, kitu tu ambacho mimi nimekishangaa. Kiukweli kitu ambacho kabisa mimi nimekishangaa kwenye maisha yangu. Mimi kipindi nipo mdogo hivi, mimi nilikuwaga najuaga mastaa.
Eti hawali kama vyakula ambavyo watu wengine wanakula.
Wana vyakula vyao special.
Yaani mimi nilikuwa najuaga eti dagaa wali. Eti ngoja nikwambie. Kuna vitu nilikuwa najua kabisa kwamba yani wao watakuwa watumii. Kuna vitu kama dagaa, sijui bamia, nyanya chungu.
Anue hata maandazi asubuhi.
Eti mandazi, eti anakula chapati na yeye. Eti awali. Jamani, mimi najipigia vibaya. Hakuna kilichobadilika. Kwanza nilikuwa nashangaga unakuta labda msanii amehojiwa anasema eti mimi napenda wali maharage.
Ulikuwa unaona anakuigizia.
Naona hivi huyu yuko sawa kweli?
Ana hela anakula ugali maharage.
Kumbe ni chakula kile kile, mambo ni yale yale.
Ustaa huja kubadilisha? Pande daladala ufanyeje? Kuna vitu huwezi kuvifanya kwa sababu ya tayari ya umaarufu.
Unajua kipindi kile nilivyoanza kutrend, nilivyotrendigi 2024, 24 hivi ni mwisho 23 mwishoni, 23 mwishoni.
24 mwanzoni, content za first year. 24.
Nilianza kutrend pale. Nilikuwaga na kauli mbukeni fulani hivi. Na nadhani yoyote tu ambaye anaweza kuingia kwenye game hivi anaweza kukutana hivi vitu, unajikuta unakuwa limbukeni. Yaani ukipata views ukiwa ndo unaanza kuwa mgeni, ukipata views 300,000, 100,000, unahisi kila mtu anakujua.
Kwamba siwezi kupita hapa.
Hii yani siwezi kupita hapa, eti utaki kwenda kununua tena vitu gengeni. Kwa hiyo hivi ulikuwa umeuliza swali gani? Mimi na mambo mengi kichwani.
Umaarufu umebadilisha?
Ehe, umaarufu haujanibadilisha, ila nishie kupitia issue za ulimbukeni. Eti nataka kuwaonyesha watu kwamba na mimi naenda kununua vitu supermarket. Yaani nataka kuwaonyesha una hela eti
Nyanya ukanunua 5,000.
sijui sasa. Sasa nilikuwa nakaa hapo Mwenge kipindi kile. Sasa kuna supermarket ambayo iliyopo pale Mlimani City. Hivi vitu vyake ni hivi chini. Kwa hiyo ikabidi sasa eti nilikuwaga naenda kuchukua tambi mbili. Yaani lengo tu kwa nichukue kikribu, nimechukua tambi zangu mbili narudi geti. Sasa huo si wewe.
Lengo lako zionekane tu frames zimejaa vitu kwamba upo supermarket.
Kwamba nimeenda supermarket hivyo. Lakini sasa hivi hazijanibadilisha kitu chochote kwa sababu hata daladala mimi napanda.
Ukutane na watu wasema nakujua wewe bana.
Yaani mimi kitu ambacho mtu sasa akikosea, yani ni vile kusema afu hivi wewe tushie kuonana wapi au ni kama vile nakujua, mimi nakukataa. Watanisamehe.
Kwa nini unakataa?
Yaani ni vile tu ambavyo kwamba najua, yani mimi naiweka sasa naibadilisha saikolojia yake kuiweka kwenye mazingira ambayo aamini watu wanafanana. Kwa sababu hata yeye mwenyewe amekuja kama vile ananihisi. Kuona mimi nampokea kwa kuhisiwa hivyo hivyo, nasema watu wanafanana. Labda pengine huenda tushie kuonana. Kimya. Lakini kwa daladala mimi napanda na sijali wala nini. Utajua mwenyewe sasa jamani. Unajua kuna vitu vingine ambavyo watu wanataka kujitengenezea mazingira yao wenyewe ambayo yatawatesa kichwani. Kwa maana ya kwamba mimi nina hela ndio, si ndio? Lakini sawa nina hela sasa naweza nika request na nikapanda bajaji fresh. Issue inapokuja utakuta mtu anataka kulazimisha aishi maisha ambayo pengine sio kipato chake. Kwa sababu mimi kama naweza kuipata, tuseme labda kama naweza kuipata 50,000, nawezaje kurequest 7,000? Yaani eti natoka Goba na kama hivi nilivyokuwa nakuja huku unakuta labda nasoma 10,000.
Kwa sababu umaarufu basi unataka urequest sasa.
Kwa sababu ya maarufu unatumia 20,000 kwenda na kurudi. Ujara. Amna. Nadhani basi muda huo ukifika ambao sasa unahitaji kujibrand kwa namna hiyo, muda wenyewe tutajieleza wenyewe. Nadhani sio muda watu wanataka kuruka stage. Mimi sitaki kuruka stage. Tutabanana kwenye daladala hivyo hivyo. Utanikanyaga na waambiwa, mbona unanikanyaga? Ishi. Yaani tutaambizana ukweli hivyo hivyo. Nikutana na shabiki yangu, maana mimi nakujua na mimi nakwambia hata mimi nakujua. Akikuuliza unanijua, nasema sina kujua, umenijua leo. Hivyo. Kwa mimi ni mtu ambaye nishaamua kuishi maisha yangu tu mimi kama mimi. Alafu mimi naamini katika kazi tu kwamba natakiwa nipige kazi. Brand yangu itajijenga yenyewe kulingana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe atabariki.
Sema watu wanaamini kwamba wanapokuona mtandaoni vile wakiangalia numbers, followers wako wangapi, wanaamini wewe sio, yani wewe sio mwenzetu, kuna level fulani umevuka.
Kwa maana gani?
Akikuona kwenye daladala au kwenye bajaji mmepanda pamoja, anakuwa na notion fulani kwamba sanaa ilipi au ni nini.
Sasa ndo niwaambie mimi ni mwenzao, ni mimi hivi ndo mwenzao, nisemeje?
Wewe ni kama wao tu, hamna utofauti.
Mimi ni kama wao. Walijua hilo tu kwa mimi ni kama wao kwa sababu mimi nadhani jambo naikusanya sasa hivi kwa mwezi ni kiasi kidogo sana ambacho sio cha kujibrandi.
Ni kweli sanaa inalipa, mimi sikatai. Kuna watu kibao tumeona Ndaro amenunua gari mbili kwa mkupuo, ndugu yangu.
Yes, line. Ugomvi mkubwa.
Hizo mbili amenunua. Na tumeona wangapi ambao wapo na magari, si wapo mchele hapa Bongo. Makomedia ni kibao, wana hela tu vizuri. Lakini ni scenario ni kwamba mimi sasa bado komedi yangu haijaanza kunilipa. Sasa kwa nini nianze kujibana bana? Yani
Kwa nini uige yani?
eti nivae makoti na mimi yani sasa maprova yani nimejifi. Ishi. Siwezi kufanya huo wehu.
Hivi kwa mfano sasa unataka kutoka labda, una outing fulani, unataka kwenda sehemu. Mavazi yako huwa unazingatia nini yani? Au kuna mtu anakuwa na pendekezo kwamba vaa hivi vaa vile?
Mimi sasa hivi navaaga ovyo ovyo. Itakavyokuja hiyo hiyo inayokuta ni safi napita na hiyo.
Kwa hakuna mtu anayekupangilia uvae hivi uvae vile.
Yeah, sure, yani sina. Yani.
Basi karibu sana Kabatini. Kabatini ni sehemu ambayo tunakupangilia kimavazi yani. Kama una sherehe, una nini au una bajeti yako fulani lakini hujui nini cha kununua, basi Kabatini ni sehemu sahihi sana.
Ndo
Za mashati na nini. Ukiingia Instagram pale andika neno movement. Ni kitu ambacho kina inspire watu wengi kwenye mambo ya fashion na nini, brand logo Kabatini. Kwa wale wanakupangilia labda una event yako fulani lakini una budget lakini hujui nini cha kuvaa, Kabatini ni sehemu sahihi kabisa.
noma.
Unawacheki Kabatini hapo, wanamaliza kila kitu. Ukifika wakati ambao unaenda kuchukua tuzo yako, unatakiwa uende ukiwa umependeza, usivae tu nguo ambayo ni safi. Lazima uonekane siku ya kwenda kuchukua tuzo yako.
Sure.
Tuseme inshallah ipo siku utachukua hiyo tuzo yako.
Lazima. Amen.
Sasa kwa kumalizia, kijana ambaye anataka kuwa kama wewe, kufika kwenye comedy, yani industry mtambue, una nini cha kumwambia?
Cha kwanza siwe na mapepe, lakini pia siwe na haraka. Nikisema na asiwe na mapepe na asiwe na haraka, namaanisha kwamba mfano mimi kama hapa hivi nimeanza kuipenda comedy 2017 nipo form 2. Nimeanza kuonekana mtandaoni 2023 nipo chuo mwishoni kabisa mwezi wa 11 tarehe 5 ndo content yangu ya kwanza kuondoka.
Mwishoni?
Kwa hiyo siwe na haraka, asirashi, yani aende tu taratibu, kila kitu kitaenda sawa, lakini pia wapunguze ku DM watu ambao wanawazidi, kwa sababu watu ambao wanawazidi wana ile asili ya yani mtu ukiwa unamzidi akija kuomba nafasi kufanya kazi na wewe, hafu akiangalia ni kwamba huna impact yoyote, video zako haziendi, akiangalia unavyoigiza tunaigiza ovyo ovyo, hakusikilizi hata ndo hizo kama DM naona hafungui afanye nini, kwa sababu amepitia account yako, sio kwamba hajapitia, amepitia, lakini ameona hakuna kitu kipi ambacho yani wewe unaweza kukileta.
Huna influence yani.
Ehe, kwa hiyo yani lazima kwamba uonyeshe mwanga. Na uzuri ni kwamba ukishaanza kuenda mjini, ukishaanza kufanya content zako zikaondoka, wao wenyewe watakutafuta. Yeye utashangaa tu brother fulani hivi amekuchekea DM. Oya, siku fulani njoo tu shoot. Ye mwenyewe anakuambia tu njoo wewe. Kwa hiyo hizo utapata connection tu automatic. Kwa kipaji chako ndo kitakachokuuza wewe. Na si nguvu, si pesa. Yaani huwezi kufanya chochote na ukapata. Wajaribu kutumia energy zao. Waamini katika wao, wasiamini katika fulani kwamba unamdie mtu unamwambia mimi nikifanya kazi na wewe ndo nitatoboa. Utanisogeza kaka, angalau hata mimi niongeze followers. Sawa, unaweza kuongeza followers, lakini utawalisha nini sasa baada ya huyo mtu kuondoka? Point inabakia pale pale. Kwa hiyo lazima uwe na strategy zako tu. Uamini katika kubadilika. Ukifanya content ya hivi ukiona haijaenda, using'ang'anie hiyo hiyo, hama. Huo sio upande wako. Unachanganya, leo umekuwa muuza chips, leo umefanya hiki, leo umefanya hiki. Moja pia ya mbinu ya shida nyingine ambayo unaweza kufanya mtu akapotea ni kung'ang'ania idea moja ya content. Ndio maana hata ukiangalia hata mimi mwenyewe sasa hivi nilivyoona hivyo, nilipopoteaga kwenye kipindi cha first year vile, nikatumia akili sasa kwa sasa hivi na chapa za kupotea. Mara sijui eti nimeibukia sehemu fulani na chapa hizo. Na chapa content za kupigwa makofi sijui. Na chapa content sasa hivi nimekuja na nyingine ndo nimepost leo ya kwanza kabisa ya kunyongwa. Kama ya kunyonga hivi. Na chapa content kama za kishua sijui mdada wa kishua sasa hivi ndo nimezianza pia. Nina content zingine ambazo pia nimeziandaa ambazo nataka nizichape na zingine naziingiza humo humo. Nina ile ya kwa mimi ndo naamua sasa kwamba sasa hivi tuende na kipi? Tufanye hiki, tufanye hiki. Idea ambayo natakayoiona ni kali ndo naichapa kwa sababu ndo tunachokiangalia kwamba lazima uendelee, consistency yako ibakie pale pale. Ni hayo tu.
Kwa hiyo yani creativity ni kitu cha muhimu.
Yani
Kujituma, consistency,
usiamini kwamba fulani nikifanya naye mimi nitatoboa. Kwa hiyo unaweza kufanya na fulani.
jiamini kwanza wewe, sio?
Yani unaweza kuona kuja kwa fulani kushoot. Uko una shoot, una shoot, una shoot. Lakini kama ufanye na wewe vitu vyako, watu watakuona kwa fulani lakini wanakuona kama wewe ni supporter.
Upewe heshima yako. Hata ukikutana na mtu atakwambia kwamba wewe ni mkali, atasema ah, huyu jamaa ndo unayeshoot na fulani.
Bila fulani huyu hawezi.
Yani kwa sasa watu wanakuona kupitia fulani, lakini sio wewe ndio umefanya kitu uonekane. Ndio inatakiwa uzingatie tu, hicho ndio cha msingi. Fanya vitu vyako. Hata kama ukiwa unashoot na watu wakubwa hivi, ndio itakupa itakusaidia kwenye engagement, watu watakujua kiwepesi. Kwa hata content yako pia ukifanya itakusaidia kwamba uonekane na watu wengi zaidi. Watu si washakuona kwenye content za watu wengine kwamba fulani ashamwamini. Kuna anapitia kupitia mimi, labda kama umefanya na mimi, utaaminiwa na mashabiki zangu pia ambao watakuwa wameona content yako tuwe kama wewe, wanasema ah, huyu ashawahi kufanya na fulani, hawezi kuzingua. Kwa ataangalia. Sasa ukitoa kama leo tena umefanya na mimi, afu unakuja kutoa content yako mbovu leo. Kesho kwa chapa tena mbovu tena. Kesho kutwa mbovu. Hata kikuona anapita tu. Anajua kwamba huyu mpaka atumiwe. Ila yeye kama yeye hajiwezi. Hicho tu.
Nashukuru sana mwanangu kutimba kwenye game leo.
Shukrani sana brother.
Umetuheshimisha sana, umetumia madini mengi ya kutosha. I hope watu watajifunza sana.
Noma.
Yo, hiyo ilikuwa ni episode yetu nyingine ya The Game Podcast. Tulikuwa na Kanubo na tumemaliza hivyo hapo. Make sure unabonyeza alama subscribe. Na hiyo ndio njia pekee ya kusupport podcast yetu.
Ciao.